Bahati Lukwebo ataanguka ama namna gani? Kitu gani haiendeke mu territoire ya province ya Haut-Katanga na mu territoire ya Mitwaba? Jambo jambo sana wandugu, tunawasalimu nyote popote mko natupata. Hapa ni Analysons Congo Swahili ama Eke Swahili. Tunasema kama ndio mara yako ya kwanza kutufata, tutakuomba uweze kupartager na ubakie connecté pamoja nasi, uendelee na tufata na uendelee una partager na information yote ambayo tuko naweza kuwa nayo kwa wakati na kwa muda wote. Leo tuko tarehe 6 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Inakuwa siku kuko histoire moja kunapitikana ku toile leo inaweza kuwa siku ya siku mbili tokea walichoma mtu Baraka juu ya ile, bakakamata mtu mwingine, niliona video moja ya kiana moja banamkamata territoire ya Kabambare juu ya ile ile kitu mangambo ya Misisi, lakini ilianziaka Kisangani. Ni kitu gani exactement? Kuko habari ya kusema mtu iko na watu wako na bebana utu, wanabebana kiume, na niliweza kupata fununu kama pia Bujumbura nayo ilifanyikana jana, walikamata watu wawili. Nikisema aseme mnaweza kutana na mtu anakusalimia wala anakupiga, baadaye unakutana maparties intimes yako inapotea. Alors iko adi na kwa ilianza mbele isa ilianza ilikuwa comme juste rumeur, mais ilianza depuis année passée Kisangani na bikasemeka sana na bakaweza kamata batu fulani fulani benye balikuwa nafanya ile vitu. Ilikuwa juu ya nini? Ni juu ya madawa ya kupata za madini, c'est-à-dire fasi kwenye biko nafanya diamant ilikuwa sawa sacrifice juu batu wapate diamant mingi. Fasi ya or iko nafanyikana vile, sa mtu anapoteza après kama ke 3 heures mtu anafariki, kisha mshimo yako wala fasi kwenye unachimba or inapatikana. Donc inakuwa nayo sawa système moya, mécanisme moya ya masacrifice, mais masacrifice ina kwenye iko naleta fuyo sana ni juu inaanza sikilikana fasi nyingi na inakuwa question ya kuwazia wala kusoupçonner. Kiukweli hatuna uhakika yoyote, ijapokuwa yenye tuko naona bana kuko mapicha inaonesha banaume banasema balipoteza, banatémoigner hivi, nasikilikana na banamke nabo banaanza poteza maparties intimes. Kama mtu anakugusa na kusalimia inapotea. Iko na vitu vilivyo nafanyikana muujiza ni kisi banaweza kuwa wanaua mtu wala namna gani. Eske tutaelezea watu waombe wala watu wakatale kusalimiana wala watu wakatale kugusana? Sasa mwingine alikuwa kumoto sana, shuka motara nampiga tu mkono, maana yake ni kwa ikuta na contact na wewe na basi ume wako unapotea. So Mitwaba inasikilikana kama maaffrontement inaendelea, ilikuwa mu mapériphérie ya Mitwaba na iko inaendelea na avancer. Bon, leo biko nasema kama ni au moins à 20 à 40 km ya Mitwaba centre. Hatuyaweza kuhakikisha kabisa kama ni wanani wenye biko nafanya. Bamoya wanasema ke ni ma force de libération, force de libération du Katanga, wengine banasema visi wanaweza sema, lakini ndani ya yote mimi nawazia kama kwa gisi hii vita iko naendeka, itakuwa obligé kila province wala kila parti ikuwe na kitu moya ya kuweza kushitula juu ya kupermettre mambo yasikilike na vita iweze endelea ikamate ampleur nyingine. Basi kwa sai détail ya mingi tukipata tutarudia kubapatia. Kitu gani aiendeke na Bahati Lukwebo? Mercredi niliweza kufanya analyse mwa mrefu kulingana nayo na kuweza kuelewesha batu ilitokana na nini, juu tuweze kuwasaidia kidogo na tuelewe leo nini kunapitikana. Ilikuwa mercredi, Bahati Lukwebo, ilikuwa mercredi ya iseme Bahati Lukwebo akafanya conférence de presse yake, akasema kama Mkongo hatuna lazima ya kuchanger constitution wala problème haiko ya constitution, problème ya batu banashimamia ile constitution juu batu ndio biko problème mu République démocratique. Basi ile kusema yake vile ikaenda à l'encontre, unajua inaenda à l'encontre, inakuwa saa mu sens opposé juu Yeye ni mmoja wa mambo ya Union Sacrée, na saa batu ya Union Sacrée bana prôner ile, ni kusema bana défendre yeye sawa membre ya Union Sacrée iko pia na obligation ya kudéfendre juu inakuwa sawa ni vision ya président de la République. Alors inaonekana sasa Bahati Lukwebo anakuwa opposant wa pouvoir ndani ya pouvoir, njo ile kafaa inafanya que bakaikamata mbaya. Sa kwa leo kwenye kunasemeka, wanasema kama kwa leo biko nafanya pétition, kuko député mona sénateur moya iko nafanya pétition ya kuweza kudéchoir ama kumwangusha Bahati Lukwebo ku poste yake yenye kwako ya vice présidence ya mu niveau ya Sénat. Je, itafanyika wala itafanyika? Scénario yenye ko possible pour le moment, Bahati Lukwebo batamchongea kama iko en connivence avec l'AFC, nilikuwa nilisema mbele ya wakati, batamchongea kama iko en connivence avec l'AFC na biko na maéléments yabo yenye biko nayo. Par exemple, banasema nyumba zake ba AFC njo banakuwa banaikala ndani banailinda, batasema bata kuikala, banasema kulinda. De l'autre côté bengine banamchongea aseme iko na maavoir ku est alors que ni kwabo. Mais le problème inatokana kwa sababu tu Bahati Lukwebo anakuwa sa mtu mwenye représenter voix ya kusema que non, hatupashwe endelea na garder président rais moya, hatupashwe bote tunajicontenter sur une seule personne, il faut kuchanger na il faut kuwazia mtu mwingine, puisque anapana ile opinion enye mukichwa ya Felix. Felix kunasema ba changer constitution pour que yeye abaki. Mais sasa kama kunaanza kuwa batu ndani ya Union Sacrée benye banaanza katala, ni kusema Bahati anatafuta zusha wala kulamusha révolte moya wala rébellion moya ndani ya Union Sacrée, na ile kitu haiwezi pita. Mais toutefois tunaweza jiposer question, est-ce que Union Sacrée iko na dauphin? Est-ce que Felix iko na dauphin wake mpaka leo? Pengine iko naye wa kufichama juu ukifata gisi nani anasema Mbata anasema kama Felix combat ya Felix na combat ya Martin Fayulu iko sawa. Juu na Martin Fayulu banapigania kitu kimoya, kuangusha régime, banakuwa na combattre Kabila, na ndio maana système ya Kabila wala Kabila, ndio maana Felix na Martin Fayulu banaitanaka, banaéchanger, banadiscuter, banasumulia mzuri. Mimi nilibelezea depuis zamani que Fayulu anakuwa anafanya, anakuwa anacheza danse ya Felix, iko na kusema iko mutu ya Felix mwenye Felix anainjecter dans l'opposition, mais batu bakuelewaka juu depuis tulianza isema batu bakafaa sa kuignorer, alors que iko naendelea na kuwa kila siku clair. Sasa à l'heure actuelle, kama Felix ye na Fayulu biko naweza kutumika, biko na combattre, biko na objectif moko combattre Kabila, est-ce que Fayulu anaweza kuwa dauphin wa Felix? Je ne pense pas. Fayulu akikuwa dauphin wa Felix, kusema atamkoroga tu d'une manière ou d'une autre, kwa sababu unajua mwa bale ba ile genre ya batu wenye Felix anaitaka ba borderline, na Fayulu naye iko façon yake ya kukuwa borderline. Mais alors kitu gani itafika kwa Bahati Lukwebo? Est-ce que Bahati Lukwebo kesho tutamuona banaenda naye ku tribunal kumsambisha? Bataweza msambisha mu cadre ya cybersécurité. Namna gani cybersécurité itamchongea aseme balipata ma message yenyeko en connivence avec l'ennemi, njoko batamkamata naye banamubeba banaenda mwikalisha mu hôtel mwa saisi banaikalisha ba Shadary na mzee Njala Njoku. Lakini est-ce que Bahati Lukwebo haiko pivot wala apese lourd mu Union Sacrée? Ndio anapese lourd mu Union Sacrée, mais Union Sacrée iko régie na mutu moya mwenye anabakia chef mwenye abaizi enda l'encontre ya volonté yake ni Felix Tshisekedi. Alors, il est possible que Bahati Lukwebo aji retrouver devant le tribunal, mais est-ce que batamutraiter ça kisi banatraiter basoda siwazi? Banaweza par contre kumudéchoir na kumutosha ku fonction zake na banafanya bamuvuishe polepole sakisi balifanya na Kamerhe. Juu ukikuwa tu na sauti yenye natafuta toka nje, il faut banakucalculer mwa ile sens. Par contre, itakuwa scandale kama banamubeba naye kwenda kusamba, juu itaonekana tena cet acharnement yenye iko juu ya waswahiliphone, na hapana tu juu ya waswahiliphone, itaonekana kama gouvernement iko naonesha ile facette yake dictatoriale, bien que Felix iko na jouer ku hypocrisie kutoonekana que iko dictateur. Alors kwa sasa Bahati Lukwebo iko katikati ya mfungwa na mtu huru, juu opinion enye alipana normalement hangelipashwa isema ku micro kulingana na Union Sacrée, hapana kulingana na yeye.
Kulingana na Union Sacrée alipasha njo enda anaisema. Mais kama inasemeka vile, tunaelewa sie bote kama bilianza semeka chini na binatokota sana chini, njo maana binapandia yulu. Juu Union Sacrée iko partagée entre bamoya banapenda Felix abakie na bengine abapendi Felix abakie. Gisi tunaelewa benye Bahati Lukwebo alisema, na iko partagée entre bamoya benye bana appuyer vision ya changement ya constitution na bengine abaappuyer vision ya changement ya constitution. Biblia inasema un royaume qui se combat contre elle-même ne fait que préparer sa propre ruine. Ufalme yenye inajigombanisha yo peke inakuwa inatayarisha maanguko yake. Nawaza kama Union Sacrée iko inaenda kuanguka, inajibomoa, inajipiganisha wala namna.